Mkate wa uzima. Mkate wa uzima.
Amen.
Sasa ni vyema ukaelewa ya kwamba leo ni siku ya kuyatibua maji,
Yes. Amina.
na kati ya malaika mojawapo wa kutibua maji ni wewe mwenyewe.
Yes. Ho!
Hawataki kuitika, nasema ni wewe mwenyewe.
Nipo tayari.
Ufunuo sura ile ya 16 na mstari wa 5, naomba tusome.
Kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 16 na mstari wa 5, ninasoma kwa jina lake Yesu.
So
Nami nikamsikia malaika wa maji akisema,
malaika wa maji anasemaje?
wewe u mwenye haki, uliyeko na uliyekuwako, mtakatifu, kwa kuwa umehukumu hivi.
Wewe huu mwenye haki uliyeko, uliyekuwako, mtakatifu, kwa kuwa umehukumu hivi.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asaidie sana.
Amina.
Kati ya malaika walioumbwa na Mwenyezi Mungu, malaika mojawapo ni malaika wa maji, wanao control mfumo wa maji duniani ili yasilete maafa katika maeneo mbalimbali kwenye maisha ya watu.
Yes. Amen. Amen.
Sema amina ya radi na ubarikiwe sana.
Amina.
Malaika huyu ana uzoefu na maji.
Yes.
Ni kati ya kikosi cha vita cha malaika wanaokaa kwenye maji, wanafanana na maji, wanaweza kutuliza dhoruba.
Amen. Yes.
Sema amina.
Amen.
Au wanaweza kuyatibua maji yakaleta uponyaji, ufungulivu na baraka.
Amina. Amen.
Wanaweza kuwazamisha maadui kupitia maji.
Amen.
Katika msimu wa Musa, malaika wa maji walimsababishia Musa akagawa maji.
Yes. Yes.
Sema amina.
Amen.
Kupitia fimbo maji yakagawanyika, yakatii, Israeli wakavuka kupitia maji.
Amen. Yes. Wakavuka.
Yanafanya ni malaika mwenye mamlaka na amri juu ya maji, mwenye uzoefu.
Amina. Yes. Amen.
Sema ameni ya radi.
Amen.
Juu ya maji.
Yes.
Na wakati ambapo Mungu alikaa juu ya maji, alikaa juu ya malaika hawa ambao ndio wanaujua kule mbinguni kwamba Mungu anakaa mahali patakatifu, anastahili kukaa katika eneo gani.
Ndio. Amen. Amina. Yes.
Unaitika kidogo sana.
Amen.
Ile amina unatamka, ungetamka ya nguvu zaidi.
Amina.
Sasa utaona katika Agano la Kale malaika hawa walikuwa wakifanya kazi mpaka Agano Jipya wakati wa Kristo.
Yes.
Yohana ile sura ya 4 na amini ya 5 na mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Nasoma kwa jina Yesu Kristo wa Nazareti.
Ehe.
Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu.
Ndiyo. Ndiyo.
Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Birika hii ina matao mangapi?
Matano.
Na huu ni mwezi wa ngapi?
Watano.
Basi kupitia ibada ya leo, matao matano yanaenda kufanya mambo tano kwenye maisha yako makuu.
Hey. Oho.
Na nitakuonesha matao hayo matano kadiri tunavyoendelea kufuatana mwezi wa tano.
Amen.
Juzi tuliangalia malaika wangapi? Watano.
Yes.
Tuendelee.
Mstari wa 3.
Ehe.
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa
Ndani ya hayo jamii kubwa ya watu wenye maradhi waliogonjeka, ehe, walikuwa wanalala, vipofu, viwete na watu wote waliokuwa wanapooza,
walikuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopooza, wakingoja maji yachemke.
na lengo walikuwa wanangoja maji yachemke. Sema maji yachemke.
Maji yachemke.
Ehe.
Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka
Kwa maana kuna muda ambao malaika huwa anashuka,
akiingia katika ile birika,
akishaingia kwenye ile birika, hebu sema akiyatibua maji.
akiyatibua maji, akiyatibua maji.
Huyu ni malaika ambaye ana uwezo wa kuyafanya maji yakawa divai, maji yakatibuliwa yakawa dawa, maji yanaweza yakawa chochote kufuatana na Mungu alivyokusudia.
Yes. Amen.
Ehe.
Basi yeye aliyeingia wa kwanza,
mtu atakapoingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa,
baada ya maji kutibuliwa, akapona ugonjwa wote.
atapona ugonjwa wote aliokuwa nao. Yes.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Umaskini ni ugonjwa.
Yes.
Madeni ni ugonjwa.
Ugonjwa.
Tena ni bora ugonjwa wa mwili ambao panado inaweza ikatuliza maumivu.
Yes.
Lakini ugonjwa wa umaskini ni ugonjwa wa nafsi
Kabisa kabisa kabisa.
ambao unaumia, unateseka. Kwa nini mimi sipati? Kwa nini mimi siwezi?
Yes.
Mbona wenzangu wanafanya? Mbona wengine wanapata?
Yes.
Lakini majibu hupati, kwa sababu haina dawa.
Upati.
Hata ukiamua kwenda kwa mganga wa kienyeji hawezi kutibu umaskini, kwa sababu ni ugonjwa wa nafsi.
Hawezi. Amen.
Mwenye tiba pekee ya kumalizana na ugonjwa huo ni Yesu Kristo, Mungu mkuu.
Yeah. Yes, Jehovah Rapha. Yes.
Sema amen, Yesu akusikie.
Amen.
Sasa lazima ufahamu ya kwamba kuna malaika kazi yao ni kukaa kwenye maji, na ni wa Mungu kabisa,
Amen. Yes.
na wao wanafanya kazi zaidi kupitia maji, wana nguvu kupitia maji, na ndio maana wanaitwa malaika wa maji.
Amina. Amen.
Sema amen.
Amen.
Na walikuwa wanafanya kazi mpaka kipindi Yesu akiwepo.
Yes.
Na tunaona jamii kubwa katika hii birika ya Bethesda ambayo Yesu aliiendea, kulikuwa na jamii kubwa.
Amen. Yes.
Wakati huo Yesu akiwepo, birika hili lilikuwa linaendelea linafanya kazi.
Amen.
Na Yesu akafika pale, akakuta wale wanaowahi wanapona.
Amina.
Lakini kuna mtu ambaye yuko pale miaka 38 hawezi kufikia birika, naye akamsaidia kwa njia nyingine, lakini hakuondoa yule malaika anayetibua maji wala kuisitisha hiyo ibada.
Hawezi. Hey. Amen.
Alichoweza kusaidia ni yule ambaye alikuwa watu wamemzira, hawawezi kumchukua kwa kumweka kwenye chombo, na kila mtu anayefika kwenye lile eneo ana hamu na spidi ya kuwa wa kwanza kupona.
Yes. Amen.
Nani atakusaidia?
Amen. Yes.
Yesu akaona ni bora aende mwenyewe akamsaidie.
Yes.
Lakini maandiko hayatuoneshi kwamba alisitisha ibada hii, asema kuanzia leo hakutakuwa tena ibada ya maji, na huyu malaika anayeshuka kutibua maji tunamstopisha.
Hapana.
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 Mungu anazo njia nyingi za kukusaidia, lakini mojawapo ni zile zilizowekwa rasmi kwa ajili ya kukufungua na kukuhudumia.
Anazo. Amen. Amen.
Unaitika kidogo, lazima utakuwa umenigwa shingoni.
Amen.
Piga amina ya radi, Bwana Yesu akusikie.
Amina.
Malaika hawa wa maji, unaona hata kipindi cha Ibrahimu wanajitokeza kusaidia uzao wa Ibrahimu.
Yes.
Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 16 na mstari wa 7, ninaomba tusome.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 16 mstari wa 7, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Malaika wa Bwana akamwona kwenye chemichemi ya maji katika jangwa, chemichemi iliyoko katika njia ya kuendea Shuri.
Ehe. Ndiyo. Ehe.
Akamwambia Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai,
Ndiyo. Wewe mjakazi wa Sarai,
unatoka wapi nawe unakwenda wapi?
unatoka wapi na wewe sasa unakwenda wapi?
Akanena, nakimbia mimi kutoka mbele ya bibi yangu Sarai.
Ndiyo. Asema nakimbia vita ya bibi yangu Sarai.
Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako ukanyenyekee chini ya mikono yake.
Malaika akamwambia, rudi kwa bibi yako ukanyenyekee chini ya mkono wake.
Mstari wa 10.
Ehe.
Malaika wa Bwana akamwambia, hakika nitauzidisha uzao wako,
Hakika nitauzidisha uzao wako,
wala hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi.
wala hauwezi kuhesabika kwa kadiri utakavyokuwa mwingi.
Malaika wa Bwana akamwambia, tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ishmaeli,
Ehe. Tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, na wewe utamwita jina lake Ishmaeli.
maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako.
Bwana Mungu amesikia kilio cha mateso yako.
Amen.
Huyu ni Hajiri akimkimbia bibi yake Sarai, mke wa Ibrahimu, akiwa mjamzito.
Yes. Amen.
Alijaribu kukimbia mara kadhaa.
Yes.
Malaika anamtokea kwenye kisima cha maji.
Amina.
Hawa ni malaika wa maji.
Amen. Yes.
Na anampa maelezo, anamwambia umetoka wapi na unakwenda wapi.
Wapi? Yes.
Lazima ufahamu unakotoka na ni wapi unakokwenda.
Amen.
Na mwaka huu Mungu akupe neema ya kutoka mahali na kwenda mahali alikokusudia.
Amina. Yes. Naipokea.
Usibakie pale pale kimaisha.
Hapana.
Sema amen.
Amen.
Na kupitia kutibuliwa kwa maji ya leo, Mungu atakutoa mahali, atakufikisha mahali.
Leo. Yes. Naenda.
Wewe unayepambana kiuchumi, Mungu akutoe mahali, akufikishe mahali.
Oh. Amen.
Wewe unayetaka ndoa, Mungu akutoe mahali, akufikishe mahali alikokusudia.
Yeah. Pokea. Amen.
Unatoka wapi na unakwenda wapi?
Wapi?
Sasa muda hautoshi, lakini wale wasomaji wa Biblia wanafahamu.
Yes. Amen.
Baadaye tena, baada ya Hajiri kuzaa, alikosana tena na bibi mkubwa Sarai.
Amen. Yes.
Baada ya Isaka kuzaliwa, ndipo yule mama alipomwambia Ibrahimu, mfukuze huyu mama na mtoto wake.
Yes. Amen.
Ibrahimu akiwa na sita sita na kukasirika, Mungu akamtokea, akamwambia msikilize mke wako.
Yes. Amen. Amina.
Na yeye akamfukuza.
Yes.
Na alipomfukuza, alimfukuza akampa mkate na gudulia la maji.
Amina.
Hautaki kuitika.
Amen.
Akiwa katika safari ya kusafiri jangwani, maji yakawa yameisha kwenye gudulia.
Ndio. Yes.
Mtoto bado safari ni ndefu, akawa anazimia.
Bado. Ndio.
Amezimia kabisa kwa kiu. Sababu unapotembea jangwani unapigwa jua, maji yanatoka, jasho linatoka sana, unakaukiwa
Ni kweli kabisa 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 kabisa.
Sasa akiwa katika hali ya kuzimia, ndipo Hajiri akaondoka pale, akawa anakimbia hofu, asema asije akanifia mbele za macho yangu.
Ndio. Amen. Amina.
Akiwa katikati ya jangwa, malaika wa maji akamtokea, akamwambia atazama mbele yako.
Hey. Yes.
Alivyotazama akayaona maji pale.
Maji, maji, maji. Yes.
Huyu ni malaika wa nini?
Wa maji.
Wa maji, anayeweza kutoa maji jangwani, mahali ambapo maji hamna.
Amen.
Naagiza alete maji na umande kwenye maisha yako.
Alete.
Nasema alete utajiri na mafanikio na ustawi kwenye maisha yako.
Amen.
Kama ni amina, si useme nyingine, Yesu akusikia.
Amina.
Watu waliotembea katika jangwa, waliotembea katika ukame, ninaagiza malaika wa maji alete chemichemi na mito jangwani.
Ndio. Ndio. Ay, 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 ay. Yes.
Ruka juu, sema njoo.
Njoo. Yes.
Huyu kazi yake ni kuondoa kiu kwenye maisha yako.
Hey. Amen.
Asema laiti ungelijua ni nani akuombaye, ungemwomba yeye, angekupa maji ambayo ukiyanywa hautapata kiu tena.
Yes. Amen. Yes. Tena. Yes.
Sema amen.
Amen.
Manake wako malaika ambao Mungu anawaamuru walete maji na kuondoa kiu kwenye maisha yako.
Wapo. Amen.
Ruka juu, sema kila kiu iliyoletwa kwenye maisha yako, sema leo iondoke.
Kila kiu iliyoletwa kwenye maisha yangu leo iondoke.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Keti pale mahali ulipo.
Yes.
Sasa kama nilivyosema awali kwamba shetani anaweza kutibua maji na lengo lake ni kuzamisha ulichonacho kwenye maisha yako.
Yes. Amina. Amen.
Kutokana na kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa kwanza na wa 6, nilitaka tuone jambo pale.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha,
Wana wa manabii wanamwambia Elisha, angalia basi,
angalia basi, mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu,
mahali tunapokaa mbele yetu ni padogo,
basi twende mpaka Yordani twakuomba,
twende mpaka mto Yordani tunakuomba,
tukatoa huko kila mtu mti mmoja,
ili twende tukachukue huko kila mtu mti mmoja,
ili Fanyie huko mahali pa kukaa.
Na kujifanyia mahali pa kukaa.
Akajibu, haya nendeni.
Akajibu na kuwaruhusu waende.
Mmoja wao akasema, uwe radhi basi na kusihi, uende pamoja na watumishi wako.
Ehe. Ehe. Ndiyo.
Akajibu, nitakwenda.
Ehe.
Basi akaenda pamoja nao. Nao walipofika Yordani wakakata miti.
Ndiyo.
Lakini mmojawapo alikuwa katika kukata boriti.
Hey.
Chuma cha shoka kikaanguka majini.
Chuma cha shoka kikaanguka majini.
Akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani kiliazima kile.
Akalia na kusema, ole wangu bwana wangu, kwa sababu chuma shoka chenyewe kiliazimwa.
Mtu wa Mungu akasema,
Mtu wa Mungu Elisha akasema, Nionyesheni kilikoanguka.
kilianguka wapi? Akamwonyesha mahali.
Wakamwonyesha mahali.
Akakata kijiti.
Akakata kijiti.
Akakitupa pale pale.
Akatupa pale pale.
Chuma kikaelea.
Chuma kikaanza kuelea.
Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Familia ya wana ya manabii inatanuka. Na hiyo neema ikafanya eneo walilokuwa nalo likawa dogo.
Yes. Dogo.
Wakapewa maono wa kutanua mahali pa hema yao.
Amen.
Wakaongea na nabii mkuu kwamba Bwana, tunaomba tukakate miti ili tuweze kujenga eneo litakalotutosha na jinsi ambavyo ukuaji wa huduma unavyoendelea.
Yes. Yes. Hey. Amen.
Nabii akawaruhusu, wakazima shoka ili waende wakakate miti kwa ajili ya kujenga maeneo mapya.
Ndio. Yes. Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Wakiwa katika kukata, wanawaza maendeleo ya kujenga nyumba ya Mungu na makazi ya kitumishi.
Hey. Ndio. Yes. Hey.
Lakini shetani kumbe kupitia maji anaona wivu, anaona chuki, anaona hasira, anaona wivu, Akawa anatafuta namna ya kuwanyang'anya shoka yao ili kuharibu ile shughuli ya ujenzi.
Ndio. Hey. Ndio. Hey. Ndio. Yes.
Biblia inasema wakiwa kwenye harakati za kukata miti, shoka kikachomoka, wakabaki na mpini.
Ndio. Yes.
Chuma kikadondoka kwenye maji.
Amen.
Shetani ameamua kutumia maji kunyang'anya chuma chao.
Yes. Yes. Yes.
Chochote shetani alichonyang'anya kwenye maisha yako kupitia maji leo atakirudisha.
Chochote Leo.
Nabii mwenye maono akawauliza kilidondoka wapi?
Ndio. Wapi?
Wakamuonesha mahali kilipodondokea.
Ehe.
Kwa sababu siku zote usipojua mahali tatizo lilipoingilia, huwezi kujua pia litakakotokea.
Ndio. Huwezi.
Kila jambo lina chanzo chake.
Ni kweli.
Lina mlango wake. Lina mahali lilikoingilia.
Ndio.
Na mimi naagiza kila tatizo lililoingilia mwezi wa 5 kwenye maisha yako, leo litachomoka mwezi huu wa 5.
lolote ndio, Amen.
Njia ile ile walioingilia, mlango ule ule walioingilia, mwezi ule ule waliokufunga, ndio mwezi Yesu atafungua maisha yako.
ile ile, ule ule, Ay, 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 ay.
Sema amen nzuri, Yesu akusikie.
Amen.
Elisha asema kilidondoka wapi, wakajua kilipodondokea, wakamuonesha.
Amen.
Sema amina ya raha.
Amina.
Lazima ujue misukosuko ya kiuchumi ilikuanza lini. Magonjwa yalikuanza lini?
Lini?
Shida zilianza lini? Ukiwa mdogo, ukiwa kijana, au ukiwa kwenye ndoa.
Yes. Yes.
Lazima ufahamu.
Amina.
Na mara nyingi ndoto ndizo zinazoleta taarifa.
Kabisa kabisa kabisa.
Unaweza ukaota ndoto fulani, alafu msimu unaofuata ndio ukawa na matukio.
Ndio Yes.
Kwa sababu hakuna jambo litakupata bila wewe kuwa na taarifa.
Amen.
Kupitia kituo chako cha ndoto.
Amina.
Amen. Hiyo ni kidogo, ungetafuta mahali pengine pa kuipeleka.
Amen.
Sema amina ya radi, Yesu akusikilize.
Amina.
Kuna familia nyingi shetani amewabatiza watu asema maji marefu. Sasa mimi maji marefu bana. Uniwezi. Ukicheza unazama. Hayo maji yako marefu ni yapi?
Yapi?
Manake ni uchawi, ni roho ya maji.
Ndio.
Marine spirit.
Roho ya kwenye maji.
Ni roho ambazo zinafanya kazi ya maafa through maji.
Amina.
Nyuma ya maji.
Ndio.
Ndio maana yule nyoka alipotaka kumfanyia vurugu yule mwanamke, ili asijue inatokea wapi, alimwaga mto kama mto wa maji.
Ndio. Amen.
Nyuma ya yule mwanamke. Na anasema amfanye kuchukuliwa na yule mto.
Amen.
Sasa mwanamke anaona tu mto, hajui nyuma ya mto kama ni yule nyoka yule yule.
hapo, Hapo hapo.
Lakini amebadilisha mazingira ya vita. Anapigana kupitia maji.
Maji.
Adui ni yule yule.
Yule yule.
Lakini amebadilisha vita.
Ndio.
Na shetani anapotaka akiona, asema vita uliopiga unakaribia kumwangamiza na kizazi chake. Anabadilisha matukio.
Hapo hapo hapo.
Anabadilisha matukio. Anabadilisha matukio. Unashangaa, alijaisha hili limeibuka lingine.
Yes. Ndio.
Nakwambia usilose focus.
Aya!
Kile kile unachopambana nacho endelea nacho. Ukihama unamwachia pumzi, piga pale pale.
wewe Pale pale. Apigwe asipigwe.
Mkate wa uzima. Mkate wa uzima.